Na pembeni yangu nipo na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao jana wamemaliza jambo lao, yani siku kilele cha siku ya mwananchi kimekamilika jana. Na mwananchi, habari yako?
Mzuri kabisa.
Unazungumziaje kupoteza kwa jana na maandalizi yenu ya jana? Kwa ufupi zaidi naomba tueleze kidogo, unazungumziaje siku yenu ya jana? Ilikuwa na furaha kiasi gani na ilikuwa na machungu kiasi gani?
Kwanza mimi nasema ile wiki ya wananchi inaitwa wiki ya wananchi, kilele chake kilikuwa jana. Ni furaha imezidi kiwango, yani na furaha sana mpaka sasa hivi.
Japokuwa mmepoteza.
Nimepoteza, ila kupoteza kwangu mimi nimejifunza. Kwa sababu mimi sijaenda pale kwenda kucheza mechi ya ligi, sema labda ya pointi. Baada ya kumaliza lile tukio lenyewe ambalo tulifuata pale, ni tukio kubwa katika dunia hii, haijawahi kutokea duniani. Kwa hiyo ile nilikuwa mwisho wake sasa. Sasa ndio kuja kusherehesha ile mambo yenyewe ambayo ya uwanjani. Tumeingia uwanjani, tumepoteza, lakini tumejifunza kitu, kwa sababu bora upoteze ili uangalie kosa lako. Pale tumeona makosa, kwa sababu timu kama timu ndio kwanza mechi ya kwanza ya kirafiki tunacheza. Yaani tokea tusajili. Ile kuangalia kwamba mimi Shabani Juma nikikaa hapa, wewe unakaaje? Yaani ndio kwanza tumeanza kuangalia ni jana. Yaani mimi nimesajili sio kwa sababu Babu Onyango, sababu Babu Onyango na Babu Hawa na Babu Shabalala wale ni watu wa kawaida tu kwangu mimi. Hata timu ile, hata ile timu ambayo iliyopita imewasumbua, sasa itakuwa hawa tena. Yaani hawa ndio story mfano kabisa, sababu mimi nimeangalia klabu bingwa nitafika mbali sana kutokana na timu yangu.
Ila ametoka Kisinda ameingia Morocco. Inaonekana kama viwango vyao vinafanana. Unaweza kumzungumzia kidogo Morocco?
Morocco ni mtu ambaye wa kuchukua mpira alafu anakulazimisha twende kati. Kisinda anakimbia pembeni. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo, kuna kukimbia pembeni na kusema kwamba mimi nataka tuende pale mimi na wewe. Yaani Morocco ni sawa na Okwi. Kwa maana anapochukua mpira anaacha pembeni anaingia pale. Yaani kama kinatukio tukutokea hapa, sio pembeni. Kwa hiyo huyu tumemchukua ni ana faida zaidi kuliko yule mbio nyingi, lakini alikuwa anatupa faida kutokana na timu yetu ilikuwa hatuna watu. Tulikuwa tunamtegemea kwa sababu ni kama ni mchezaji ambaye tumaini kwetu sisi. Watu walioko pale tulikuwa tunahesabu yeye, tulikuwa tunahesabu Mukoko, tulikuwa tunahesabu Yakuba na huyu mtoto Mzanzibari kidogo ndio tulikuwa tunasema ndio timu yenyewe.
Mzanzibari unamaanisha Faisal Salum?
Yaani ndio ninavyokuambia, ni ndio timu ilikuwa ya Yanga ya wachezaji wanne. Ukimtoa mmoja katika hao tayari pengo kubwa, na kama uamini hilo, angalia mechi ya Simba na Yanga ile ya FA walichokifanya, Wakaona ndio basi, kwa sababu watu wenyewe watatu tu.
Ambayo Mukoko alipewa kadi nyekundu.
Tuko na tuatoa injini na hiyo watatu ndio alikuwa anawasumbua. Na kuongeza tena ndugu mtangazaji, ukitaka kuamini kwamba hii timu sasa hivi ni balaa, hebu angalia Yakuba. Yaani ukiangalia ni kama vile mchezaji ambayo alikuwa na manufaa, yani alikuwa na manufaa kwetu, lakini ndio mchezaji ambaye tutegemezi. Kwa hiyo wanaokuja ni zaidi ya Yakuba. Unajua uwezi ukajisikia vibaya kama wewe mtu wa mpira. Kwa sababu gani? Hata katika mashindano yote kuna tatu bora. Kwa hiyo wewe huwezi ukawachukia wenzako. Wenzako umefanya vizuri, wamejituma. Kwa hiyo ina maana kama kutakuwa na motisha mingine, wale wale wanaambia ndugu zangu, we fanyeni hivi na hivi na hivi. Uwezekani wote mkawa sawa. Hapa tulikuwa tunasemaje? Simba kama Simba. Kuna wachezaji hawa wawili tu ambao waliopita wale. Tulikuwa tunasemea Chama na tunasemea nani? Luis Miquissone.
Luis Miquissone.
Na wenyewe walikuwa wanasikia wachezaji wa Simba wengine. Ina maana wachezaji wa Simba walikuwa wanacheza chini ya kiwango kwa sababu wale ndio walikuwa juu. Walikuwa wanacheza yani watu wote wanaongelea wao. So alikuwa anacheza kama kawaida tu. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida tu katika nini timu. Haito asili lolote. Ila tu nao wazidishe juhudi nao waje kuwa kama wale.
Okay, sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, kuelekea Simba Day kuna mambo mengi yatatokea katika hiyo siku, kwa mfano uchangiaji ama kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi kama tulivyoona Dar es Salaam Young Africans walizindua shughuli yao au wiki yao ya mwananchi walizindua kule Zanzibar, lakini wakaja kuimalizia hapa uwanja wa Mkapa. Kuna mambo mbalimbali yalifanyika kama mambo ya uchomaji chanjo, uchangiaji wa damu na vitu vingine vingine katika wilaya tofauti tofauti. Lakini pia Simba nao ni kama wananchi, namaanisha kama wananchi kwamba nao wanakuwa na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya za kijamii. Hivyo kuelekea siku hiyo, wana Simba wenyewe wamejipangaje? Wana mambo gani ya kitofauti ambao watayafanya kuwazidi Dar es Salaam Young Africans au watafanya kuwaiga Yanga? Tuliona vitu tofauti tofauti ambavyo vilifanyika pale uwanja wa Mkapa ile jana, lakini hivi karibuni Septemba 19 kutakuwa na mambo tofauti ama ndio itakuwa kama ya mwaka uliopita, na msemaji wao mkuu yani Haji Sunday Manara ameondoka, ameenda kwa wananchi. Hivyo wananchi wanaweza kufanya kitu ambacho ni cha kipekee kwa wana Msimbazi, au watakuwa wamevunjika moyo, yani kwamba kutokana na mtu ambaye alikuwa anapa hamasa na vitu kama hivyo. Shabiki wa Simba.
Yo, mimi naitwa Fikiri au wakili msomi wa Karume Coffee Center hapa maeneo ya Karume. Huwa tumekusanyika wapenda mpira.
wa miguu kwa ujumla. Mechi ya watani katika hamasa ilikuwa nzuri, walihamasika, wamefika uwanjani, wengine wameingia kwa nguvu, wameruka mageti, lakini kimazingira ya mpira si uungwana kuruka mageti na ili mradi tu mkajaze uwanja, lakini viongozi walikuwa wanaona na kuangalia ule ni uharibifu. Umeona, kwa sababu uwanja ule ni wa kwetu, tumetengenezewa na serikali yetu, kwa maana kwamba tunatakiwa tuuenzi na kuutunza kwa mujibu wa hayati. Umeelewa? Lakini bado wenzetu wakaruka, na bado ndio utamaduni wao, hatushangai. Lakini kwa ndani ya uwanja walichokiandaa ndicho walichokipata, hatushangai, kwa maana kwamba si jambo geni kwa Yanga kupiga makelele afu kuangukia pua. Haya ni mambo yao ya kawaida tu, kuanzia Yanga ya watoto, Yanga ya wanawake mpaka Yanga ya wazee. Haya mambo yote yamekusanyika na wamepata matokeo yaliyostahili kwa kweli.
Kutokana na matokeo ya jana, unahisi kwamba nitakuwa ni mwendelezo wao kwamba watakuwa wanashindwa kila siku au unahisi kutakuwa na mabadiliko? Hebu sema kutokana na wewe ni mshabiki wa mpira, kwa hiyo elezea kiuhalisia.
Naam. Unajua nikielezea kiuhalisia kwa aina ya wachezaji ambao wamewasajili. Kwanza walikuwa wanacheka huko nyuma kwamba Simba wanasajili wazee, lakini Simba wazee walikuwa wanawasajili wazee wenye quality, wazee ambao hawana makando kando ya majeruhi majeruhi. Lakini unaona mchezaji dakika 30 kukimbizana, msuli unabana, kidonda kimeumuka. Hii ndio inaleta matatizo, kwa maana kwamba unasajili mzee lakini wa aina gani? Unaelewa? Wewe nikikuuliza leo hii Joash Onyango tangu aje Simba amecheza mechi ngapi, ameumia mara ngapi, amekaa benchi mara ngapi? Hukumbuki. Hivyo hivyo Pascal Wawa, hivyo hivyo Erasto Nyoni, hivyo hivyo. Kwa hiyo wazee inategemea unasajili wazee wa aina gani. Lakini kuhusu swala la labda wataenda kufanya nini, watachoenda kukifanya, wanachokiandaa sasa hivi, kwa sababu kuna timu zinajiandaa katika swala zima la kucheza uwanjani, lakini kuna timu zinajiandaa katika swala zima la kupiga propaganda. Hii ni Yanga inajiandaa kwa propaganda kuliko mpira, na bado wanakusanya makundi ya propaganda wakizani kwamba ndio wanakwenda kucheza. Wewe fikiria mwenyewe, Simba hadi sasa hivi ameshacheza mechi mbili za kirafiki katika nchi ya Morocco, na amerejea jana, lakini kurejea kwake anakuambia pre-season inaendelea, kwa maana bado ana mechi nyingi zaidi za kirafiki. Lakini hao Simba wana kikosi ambacho kimekaa kwa pamoja kwa muda mrefu, lakini bado wanaona umuhimu wa mechi za kirafiki ndani ya kipindi cha maandalizi. Lakini ukiwaangalia Yanga hawana huo muda, hawana hilo jambo, hao ni kukaa kambini na aina ya mechi ambazo wanazicheza kwa upande wao kwenye kambi yao kule, yani maana yake waliooa na wasiooa, waliooa akae kule, wasiooa akae huku, tunakipiga. Hili ni jambo ambalo la kushangaza kwa timu kama Yanga. Unaona? Hili ni la kushangaza kweli, sababu wewe leo hii hiyo mipira ya kizamani sana, hata sisi kindondodondo saizi tumeacha. Umeelewa? Unaambia walioa, yani Kibwana kaa kule, Juma Shabani kaa huku. Maana yake Juma Shabani ameoa, Kibwana hajaoa. Kwa hiyo walioa na wasioa wanapiga wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku wanakutana na wababe. Unajua wale nimewaangalia vizuri Zesco, wale wanacheza kitimu, Zanaco wale wanacheza kitimu, wanafika. Umeelewa? Yaani wana kila kitu cha kinachostahili kuwaita timu. Yaani timu ndio iko vile. Unaona wanakaba kwa pamoja, wanashambulia kwa pamoja, lakini pia wanafika. Yaani ingekuwa ma striker wao wanahakikisha, basi yule golikipa wa kudaka mishale walivyomtangaza wenyewe jana ile ile wangesema shati tubadilishe tumrudishe Shikalo. Goli la kwanza ambalo linafungwa, yule golikipa ameenda kufanya marking ya uongo, sijui unanielewa. Ameenda kule, amejaribu kuingia kwenye msitu, mpira anaukosa, inadondoka kule, mtu anapiga goli liko peke yake. Kwa maana lile huwezi kula. Lakini angalia ina goli la pili. Si magoli ambayo Shikalo amezoea kufungwa kaka, kwamba hii inapigwa hiyo inakuja, ile kipa anaruka bila mafanikio kambani.
Lakini ukumbuke yule ni professional goalkeeper, hivyo katika marking naye anahusika pia, yaani anacheza kama beki, anacheza kama kipa pia, na ndio maana akaenda kwa yule mpira.
Ni kweli kabisa, na umezungumza vizuri professional. Sio professional yoyote kwa sababu umemtoa nje forena basi wa kumpamba mpaka kupitiliza. Ujue si, yani mchezaji acha ajitangaze mwenyewe. We kiongozi usikae ukasema huyu bala huyu, hayo tuachie sisi huku kwenye vilinge vyetu. Sasa juzi injinia akasema yule anadaka mpaka mishale, hajana mipira miwili kambani, atawaambia nini wana Yanga sasa?
Hii Simba Day baada ya kufuata hii wiki ya mwananchi, nafikiri unaiona kabisa ni mtoto ambaye anayetambaa au kama kutembea ndio kaanza kusimama dede. Umeelewa? Kwa hiyo wanajifunza, wanakopi matukio mengi kutoka kwa Simba. Ukiangalia yale mafataki sisi tulipiga mwaka jana, wanapiga mwaka huu. Unaona? Kwa hiyo sio mageni, lakini ukiangalia aina ya issue ya kufunga viatu, yani kila kitu unarudia. Yani sisi hatuna geni. Hata sisi hapa mashabiki wa Simba katika kijiwe hiki cha Karume Kofi, tutatoka hapa na kutembelea labda wagonjwa, tutatoka hapa labda kufanya usafi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, tutatoka hapa labda kwenda kutoa damu, ikiwezekana hata vyombo vya habari pamoja na wahusika watu tembelee hapa kama kutoa damu, kama kufanyaje kwenye kijiwe chetu. Mashabiki wa Simba tuko tayari kwa 100%, hili halina shida. Kwa hivyo, lakini unaona kabisa kwa aina ya uongozi wetu pia hatuna wasiwasi katika swala zima la maandalizi, kwa sababu kinachokuja tunakiona kabisa kinakuwa bora. Unajua kuna watu wanahoji kwamba kaondoka Miquissone, kaondoka Chama, maingizo walioingia Simba, waliokuja wakina Chama na Miquissone walipokuja hatukuwafahamu, lakini baada ya hapo tukaamini uongozi kumbe una jicho la kuona mbali. Kwa hiyo mpaka sasa sisi hata aondoke leo hii, aondoke mchezaji yoyote, sisi hatutokuwa na wasiwasi, kwa sababu tunaamini pengo lake litazibwa kwa 100% kwa utakatifu mkubwa bila maneno maneno. Na unaona sasa hivi naona kuna kitu kidogo kimejengeka kwenye ukanda wetu. Unajua ukiangalia Simba kwenye zoni yetu ya Afrika Mashariki na Kati hapa, yani wachezaji wote unaweza kukuta ni mashabiki wa Simba wa vilabu vyote vilivyobaki. Kwa hiyo kwanza, option ya kwanza wanawapa Simba, yani akitokea mchezaji mzuri mawazo yake Simba, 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 sio ndani ya Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati, labda AS Vita Kongo hapo, Kongo na Yanga, lakini Yanga yenyewe AS Vita, sio sehemu nyingine. Ila Simba tunaweza tukaenda kumchukua TP Mazembe mchezaji, tunaweza tukaenda kumchukua DC Motema Pembe, tunaweza tukaenda kumchukua kwa Simba wenzetu, kwa sababu pale Kongo leo kuna Simba. Umeona? Hasa wewe Yanga umeona wapi nyingine? Yanga ya Tanzania kuna Yanga nyingine duniani, lakini Simba zipo, umeelewa? Kwa hiyo hii ni ukubwa wa Simba na matawi yake na aina ambavyo tunaendesha, tunaamini viongozi wetu. Ila kauli mbiu ya mwaka huu, Simba tukutane kwa Mkapa. Leo ni tarehe 30 baada ya Vibwengo kumaliza jambo lao hili na kuchafua chafua uwanja hawa Vibwengo FC. Sasa tunaenda wenye mpira wetu Tanzania, wenye nchi au wananchi, sisi ndio wenye nchi. Acha wajite wananchi, ila wenye nchi ndio sisi. Sasa tunaenda kumaliza shughuli, kwa maana kwamba leo tarehe 30 mimi kama wakili Msoni naongoza mashabiki wa Simba waliokuwepo hapa, tunazindua hashtag ya kuelekea tamasha la Simba Day. Na tunazinduaje? Kama namna hii tunavyofuata: Simba, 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 Zima TV, Zima TV.
Na huyo alikuwa ni shabiki wa Simba ambaye alikuwa anaelezea hisia zake kuelekea siku ya Simba Day baada ya kumalizika kilele cha siku ya mwananchi. Na pia upande wa kushoto nipo na shabiki wa Yanga, naye pia anataka kuelezea mawili matatu kutokana kilichoonekana jana na anahisi nini kitatokea katika mechi ambayo Simba wanaenda kuicheza hivi karibuni katika kukamilisha kilele chao.
Bwana, mimi naitwa Yasin Nasoro, ni mshabiki wa Yanga kindakindaki hapa.
Kuelekea siku ya Simba Day, ukiwa kama ni mwananchi, unafikiri wanaweza kufanya kitu ambacho ni bora zaidi kuliko nyewe wananchi?
Mimi nasema hata robo hawaweza kufika. Sababu wale watu uwanja unajaa watu 60,000. Sisi tumepiga watu 75,000 na wengine walikuwa nyuma. Mimi nilienda Taifa, tiketi yangu nimeuza, nafasi ya kukaa hamna wala ya kusimama. Hawa Simba hata kama wakija hawawezi. Kuna jana ndugu yangu mmoja alikuwa anatoka mkoani. Alikuwa ananiuliza hawa watu wote wa Yanga tu mchanganya na Simba. Nikamwambia wote ni wananchi. Sasa niuliza hao kweli Simba wana mashabiki wanao? Kama mashabiki Simba hawana. Sababu kama umeshindwa kukaa na Manara utaweza kukaa na mashabiki? Na bwana, kusema kweli Simba mashabiki hawawezi wakafika hata robo. Si ambapo gharama tuliyotumia ni gharama ndefu. Yule mwindi hela anaichungulia. Tulimuita kwa vile mimi hapa milioni 400 tumimpa sisi. Hawa watamta msanii gani? Hata ndani ya kumuda watamuta Zuchu hapo ampe 200,000 3 basi. Na bwana.
Lakini pia show ya Koffi Olomide haikuwa ni ya muda mrefu na pia hata kuonesha movement zozote uwanjani.
Ndio maana nakwambia la ya kutumia pesa, pesa inatumika kwa salio. Mtu anaweza kaita kahawa akalipa 10,000 hapo analipa 100. Yanga sisi tulichofanya kama yani kama kahawa tu. Tumelipa ile 10,000 kikombe kimoja, wengine ambao hawana hela watalipa shilingi 100. Ndio sisi hapa. Kwa vile Mido njoo hapa milioni 400 tumemlipa. Kwa bwana, hao Simba na mboya mboya tu. Manara kawakimbia, wamempa 700,000 kwa mwezi. Yule sio mwalimu wa chekechea. Yule ni mwalimu, ni mtu ambaye anatafuta hela yake baadaye aweze Kizi mahitaji. Sisi Yanga kama Yanga wananchi. Jambo ambalo tunaweza kufanya sisi, Simba timu mguu hata kidogo. Ai ndugu mtangazaji, nakwambia kwamba Yanga akiwa na hela, Simba timu mguu. Na bwana, kwa kuzidishia hilo, wachezaji ambao tumewasajili Simba na sisi ndio vitu viwili tofauti. Wao wameweza Subanda, sio wamemleta nani? Na bwana, wanauza mchezaji bilioni 2, wanauza mchezaji milioni 100 ngapi? Milioni 80. Sasa kweli hao wanataka usonge mbele au rudi nyuma hao?
Na ukiwa kama mwananchi unahisi kikosi chako kinaweza kupambania kombe msimu unaofuata 2021 2022?
Yaani ndugu mtangazaji, nakwambiaje? Kwa Tanzania hii sijaona timu ya kuisimamisha Yanga isipate pointi 3.
Unaweza kunipangia kikosi chako kama mwananchi?
Nakupangia haraka haraka. Nambari 1 Diarra huyo. Namba 2 Juma Shabani, 3 Kibwana Shomari, namba 4 Jobu Ndugai, namba 5 Bangala Litombo, namba 6 Mukoko Tonombe, namba 7 wanamuita Yesu Jesus Jezezi Moroko. Namba 8 Aucho Aucho. Huyo ndani ya nyumba yupo. 9 Eliti Makambo, 10 Faisali, 11 na kutilia Kuba. Hata wale kikasiko kingekaa, wale jamaa wasingetoka jana wale. Mimi naamini. Sio mwalimu aitaka kila mchezaji acheze, lakini kama ingekuwa iko siku, wao wasingetoka, angepigwa hata goli 3.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ile kubadilisha badilisha wachezaji ili kutambulisha kwamba kuna kina Morocco, kuna akina Bangala ni ilikuwa ni sehemu tu ya kutambulisha kwamba ilikuwa ni sehemu ya mechi zaidi ya kujipanga zaidi kimechi.
Yaani ile ndio sehemu kama ya kuenjoy. Wewe kikosi zaidi. Nigeria hapo nampangia ndio utakubali ndugu mtangazaji. Au Simba hiyo ngao hisani. Mimi naamini hawa. Kama mwaka jana alikuwa Ipe nani huyu? Yakuba. Tumwambia goli ameshinda kuchomoa. Mbele ya Miquissone, mbele ya Chama. Mwaka huu Chama hawana, Miquissone hawana. Au mimi nadhani na Eti Makambo kapunguza watu watatu katokea pembeni na kapiga goli. Mimi nasema hawa ndugu zangu hawa. Wajiandae tu kung'oa viti. Maana hawana timu kabisa mwaka huu.
Wajiandae kung'oa viti ndio neno alilomalizia mwananchi. Mwana Msimbazi, tunaomba utambulishe majina yako na unaelezeaje siku ya Simba Day inayokuja hapo mbeleni.
Asante sana mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Bae aka Mo Dewji wa Karume.
Mo Dewji wa Karume.
Sasa yani katika vitu ambavyo tunakuwa tuviongelee sisi wana Simba, wana Yanga wataendelea kutuiga kila siku kwa sababu sisi ni watu ambao tunafungua vitu vizuri, wao waige. Tukiongelea kwa mfano la tamasha lao la jana, wao wamemleta msanii mkubwa na watu wameenda kwa kushangaa wasanii, lakini sio kwenda kushangaa timu kwa sababu timu hakuna. Wangekuwa na timu jana wasingefungwa na timu mbovu kama Zanaco. Kwa hiyo ubovu wao wa jana tumeshuhudia kabisa, sio timu ambayo inaweza kucheza ligi ya mabingwa wala sio timu ambayo inaweza kucheza ligi kuu. Wao wasubiri tarehe 19 waone wanaume wanamalizaje shughuli ya wanaume.
Kwa hiyo unataka kuniambia tarehe 19 kitawaka kweli kwa Mkapa?
Yaani kwanza sio kujaza uwanja. Swala la kujaza uwanja sisi wageni. Kafu wenyewe wanajua timu inaweza kujaza uwanja ni Simba peke yake.
Ila wananchi jana wamevunja hiyo historia, wamejaza uwanja full.
Sio wamemleta msanii mkubwa duniani.
Kwa hiyo watu walienda kwenye tamasha la muziki.
Yaani watu walienda kumwangalia Kofi, sio kwenda kuangalia Yanga. Kama wanabisha baada ya Kofi kumaliza show, dakika ya 80 wana Yanga wametoka. Sasa walikuwa wanakimbia nini kama wameenda kuangalia Yanga yao? Yaani ni jibu tosha, walimfuata nani? Kofi. Na ndio maana baada ya kufungwa goli 2-1, dakika ya 80 wanaanza kuikimbia mechi.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.